Proffesorhamo.
Ngoja. Hi. Oh, kuja. You know there is a little girl in every woman. Men, sikizeni hii. Just look at her. You are rare. Very rare. Angalia mambo inafanyika. This is where we were. We are proud of you. Shikilia your heritage. Usidanganyike. Endelea hapo hapo. Oh. Atutututu. Men, there is a little girl in every woman. Akikukasirikia kwa sitting, gojea ende jikoni. Kaa dakika 5. Tokea umwambie abuji buji. Hako katoto.
Laugh Festival Africa, 10th of December at KICC, with Africa's most hilarious septet, Malawi's Daliso Chaponda,
You're from Ghana. What's your name? Tuesday? Sunday! You see what I'm saying?
Luis Ogola from South Africa,
First world London, what did I see? Fox. This fox was investigating a crime. Like that's how
Salvador from Uganda,
With or without elections, we know who our president will be.
Zimbabwe's Q Dube,
My name is Q Dube. I'm from Zimbabwe. I'm not going back.
Celeste Ntuli from South Africa,
Divorcees with kids, I date you today, tomorrow I'm a parent.
MC Jesse.
Alafu kuwe na kamonya, nimekuja kuona Jesse. Jesse!
Hosted by Churchill, these guys will make you go, oh my rib. Grab your ticket now at mtickets.com. Gentlemen, bring your wallet. Ladies, come looking glam.
Laugh Festival Africa.
Hapa nje amekasirika. Lakini ndani kako. Men, how to excite the girl in a woman? Mtokee siku moja mwambie, baby, nataka tuende shopping. Hata usiandike list. Chukua kila kitu unataka. Kuna furaha kama hiyo. Congratulations. Oh, wapi makofi ya Melanin? Melanin. Woo! Tumia hiyo talanta vizuri. Na utenda bali. Ugothie kũraihu. Njoge. Hai. Wĩ gũkũ? Haki, you look, unajua anakaa, is everything okay? Just send me a sign. Just wallet imekaliwa. Hey, hello. Karibu. This is Kenya. This is Kenya. Yeah, the only country in the nation that has two presidents. Yeah. One is in State House, the other one anatafuta yake. But wote wako kwa hiyo. Welcome to Kenya. Very proud. Unajua leo I want to teach you something called kuna tumutu kwa akili yetu. Kuna tumutu tunakuwa ndani ya akili yako. That explains to vitu tutabia kama kujipata kwa room moja ya nyumba yako na ujui ni nini ulikuwa umeendea hapo. Alafu unaanza kuogeleshwa. Mtu akikupata anakupata ukijiogelesha huko ndani. Sio wewe ndio unajiogelesha, ni uto tumutu tunaongea na wewe. Ushaijipata ukipigia mtu simu kabla ashike, unaanza kuongea na yeye na hajashika. I am sure I'm not alone. Tunakuwa na tumutu ndani ya nini? Ukitaka kujua kabisa kunakuwa na mtu, ushaijipata siku ile umeenda kuomba mtu 1000. Naomba ni aje nisaidie na 1000. Anakwambia haina shida, anatoa wallet, alafu unaona buda ya pesa ndani yake. Ulikuwa umeitisha 1000. Tule tumutu tunaanza kukupatia ideas. Si ujiangushe ujifanye unakufa, aongeze pesa. Ama uchukue simu ujidanganyishe umepigiwa na emergency. Shosho, sasa sukari tena imepanda. Sasa pesa ya hospitali nitatoa 27,000 nitatoa wapi saa hii? Ama uko na ngapi hapo wewe? Tumutu tunakuwa kwa akili yako. Lakini wakati unajuaga uko na tumutu, unakumbuka ukiwa high school mlikula maharagwe, ni saa 9, usingizi imekugonga, umelala. Kuna kakitu kanaitagwa sleep arrester. Sleep arrester. Umelala, umesahau yuko hapa, uko nyumbani. Alafu kakitu unasikia kadogo tu. Na kanatokeaga saa zile watu wamenyamaza. Hakuna kitu inaendelea kwa darasa. Kakiponyoka tu ndio unakumbuka, ndio unasikiaga. Alafu unakumbuka uko kwa darasa.
Uto tu mtu tunakwambia aje? Ah, hakuna mtu amesikia. Wewe amuka tu. Hakuna mtu amesikia. Unachungulia, unachungulia, unaona hakuna mtu, unasima. Ukikaa tu vizuri unasikia makofi. Tumekukusikia. Hutailala. Hata seminar hautailala, team building hautailala. Hiyo inaitwa kuarrest usingizi. In my book on homophones. Homophones ni nini? Majina ama symbols ambazo zina sound the same but different meaning. Kwa mfano, utakam na utakam. Utakam na utakam. Hiyo ilidhihirishwa vizuri na Kalonzo. Aliulizwa jana yake utakam. Akafikiria ameulizwa utakam. Kumbe ilikuwa ni utakam. Hakusikia vizuri. So, utakam. So just hata akilia kwa interview msijali, ni utakam na utakam. Ni hizo zilimchanganya. Ama hii word. Uwe! Hiyo word ina sound the same but different meaning. Inaweza kuwa wuwe umenichekesha sana. Ama wuwe yako kameenda. Ama ikibaba sana wapi duru wewe wuwe. The same wuwe but different one. Ningependa Melanie. Pigeni Melanie makofi akuje kidogo. Kuja Melanie. Nataka tufanye kitu naye. Tuwashe wale ambao wako peke yao. Kuja usimame hapa. That's a beautiful lady. This is my gift to you ladies. Wale ambao mtadanganywa tumeenda team building, take this, take heart. Enjoy. Si ndio? Nifanye kitu. I found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, oh, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. You got when they fell in love. Uko sure uko peke yako? Ngoja, ngoja kidogo. Uko sure uko peke yako? Juu sitaki tukutane na mtu kwa parking aanze kuniambia niimbie sasa. Ulikuwa unajifanya kichwa ngumu, si uimbe sasa. Bandi iko wapi? Ulikuwa unajifanya juu ya kupiga drum ni mnono, ako wapi sasa? Nianze kuongwa, sema tu ukweli. Uko na mtu ama uko peke? Eh? I found a girl beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. What? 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 Goja, goja. Goja. Nimeelewa kwa nini mashamba inaendaga. Unajua vile ukiendesha gari hauonekanagi mahali unakanyaga. Hivyo ndio huyo ananiguza roho. Unaniona hapa juu niko sawa, lakini hapa chini ni kama nina vinya vinywa. Hivyo ndio unavikaa kwa shamba, ulikuwa useme iandikwa Ndegwa Kafadhi, unamuuliza unaitwa nani? Shara, andika Shara. Wacha nikwambie, nilikuwa nataka, nimekuwa siku nyingi pamoja, lakini roho yako imeninasa. Nataka afadhali tuapishwe pamoja. Afadhali tuapishwe, kwani nini? Kwani nini? So what I was saying, najua kwa sababu wewe nanga oi, kwani ni wote mlikuwa mnataka? Mungu ni mwema.